Vipi? Mzima?
Mm.
Niambie mke wangu. Kumekucha hapo. Hata kuniamsha na wewe umeamka upo tu. Umekaa tu. Umeshtua. Ah.
Mhm. Unajua nafikiria nini?
Unafikiria nini?
Jumatano ni birthday yako. Unakumbuka?
Kweli. Ndo maana nakupenda. Yaani unajua nilikuwa nishasahau mwezi. Nilikuwa nishasahau kabisa. Kumbe birthday yangu inakaribia. Sawa, sasa unawaza nini?
Unafanya birthday ama hufanyi?
Kuhusu kufanya hapo sijajua, ila sema itabidi nifanye tu. Sababu unajua muda mrefu mimi sijafanya party na sijawahi kufanya birthday. Mara nyingi ndo kama hivyo unani surprise tu hivi na hivi basi. Sasa safari hii mimi naona nifanye tu mke wangu, unasema
Ndiyo, hata hivyo siku zimebakia chache. Inabidi tufanye maandalizi mapema sana.
kwa yani isiwe kama vile unavyoni surprise wenyewe, yani unajua ile party party.
Mhm. Ndiyo. Yaani tualike watu nini, watu wajae, washerehekee, wale, walewe. Mhm.
Umenipa kitu. Hamna shida. Hii party inakuwa party ya Jay. Wa kusmata birthday. Hiyo sijali, mimi nitaifanya. Mimi nitaongea nini tena? Mimi sina la kuongea. Mimi acha niondoke zangu bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu unafanya vitu wewe na nafsi yako kuwalizisha watu, kumbe hao watu wenyewe hawana muda na wewe. Ndio vile vile watu wanasema fadhili mbuzi, leo mimi ndo najionea hivi. Mimi najionea. Kwani mimi nishahusika kwenye mambo ya watu mangapi mimi? Mimi kama mimi niseme. Mungu mwenyewe ndo anajua.
Kwa hiyo tulichokuwa tunakizungumza nani sawa sawa na bure. Sasa ukaamua utoke nje uanze kupayuka.
Mimi naona mnielewi, naona mnielewi. Labda nimekuja kwako wewe kaka mkubwa, kaka yangu kabisa wa damu ambaye kila mtu anajua bwana Nanga hapa Jay. Yeye ataweza kunisaidia. Eti kumbe wewe mwenyewe nao unanipa maneno maneno, unaniona mimi kama mjinga.
Sasa maneno ya wapi? Nimekwambia subiri tuwaite watu wote. Si nimesema nitawaambia watu wote.
Uwaite vipi? Uhakika inabidi uanze kwako kwanza. Kwanza ni support. Sema kabisa mdogo wangu lile jambo fresh la maana.
Mimi hilo jambo lako japo kuwa hujataka kuniambia ni jambo gani, mimi na sapoti na niko pamoja na wewe kwa chochote kile, mimi nitasimama na wewe. Sasa changamoto iko wapi? Changamoto yako wewe unaamua wewe unavyotaka wewe, sio kwamba sisi tusikilizane.
Hauna nia.
Sasa ukipiga kelele mimi nikipiga kelele tunaelewana vipi hapo?
Mimi naambia. Mimi sio kama nataka kupiga kelele. Mimi sio kama nataka kupiga kelele.
Sasa changamoto iko wapi? Ushaongea ndani maisha hapo na unampa nani faida sasa?
Nachotaka mimi ni support.
Nani alosema kusapoti? Kuna mtu yote alisema kusapoti?
Uonyeshi njia sasa ya kunisapoti mimi.
Wewe hiyo ndio unataka ipi sasa? Kwa sababu umeongea nimekusikiliza na nikasema nitawaambia watu wengine na tutaweka kikao Jumapili tukae tuzungumze. Wewe unakasirika nini sasa?
Kama kikao kinakuwepo acha kikao kiwepo. Naambia kabisa. La sivyo tunakataana.
Kwa sababu utakuwa ujinga, wewe uwezo ukawa unakurupuka, yani wewe ulikotoka tu unakurupuka kwamba haya sasa tuwaambie watu kesho kikao, na watu wenye shughuli zao, watu wana kazi zao, watu wameajiriwa.
Tunakataana kabisa.
Kwani mimi nimeacha mambo mangapi Nanga?
Hilo jambo lako wewe ina maana liko ndani ya mipango yako. Kuna watu wana mipango yao wengine. Yaani kila mtu ana mipango yake. Kwenye mipango yako usiingize mipango ya watu wengine. Yaani uwezo ukakurupuka eti kwamba eti mimi nataka nikafanye kazi. Au mimi nataka eti kikao kesho. Nani anaweza akakuelewa kwa akili hiyo?
Oh, mimi navuachaga mambo yangu nakuja kwenye mambo yenu wewe sijui nini wewe nini?
Watu nisikilize, twende taratibu.
Eh?
Wewe unaacha mambo yako unaenda kwenye mambo ya watu wengine. Ulipewa taarifa muda mrefu, haiwezekani wewe umekuja sasa hivi nipige simu watu kesho kiwe kikao, haiwezekani. Haiwezekani.
Kwa nini siwezekane Nanga?
Haiwezekani, maisha sio mepesi kiasi hicho. Wewe vipi?
Hapo mimi ndo naposema kwamba nyewe mmenitupa.
Haya sasa, haya, mtu kama Musa daktari yule. Haya uje umwambie kabisa eti kwamba oh, wewe unatakiwa kesho kwenye kikao. Haya, na upasuaji wa watu serikali inamuelewa?
Kwa hiyo mimi
Inamuelewa. Haya, Kevo mwalimu yule kama anasimamia mtihani kesho. Ndio maana nikasemaje, tutakaa tunazungumza, kikao kinakuwa Jumapili. Shida iko wapi? Wewe unakaa unapiga kelele kila mtu akusikie wewe bwana.
kazi yoyote dharura inakuwepo.
Unajua kuongea ama?
Waambie watu dharura ipo.
Hiyo dharura imewekwa kwenye msiba tu.
Msiba.
Dharura iko kwenye msiba tu, hakuna dharura ya shughuli, hakuna. Msiba tu ndio una dharura. Bwana mama yangu amefariki, bwana baba yangu amefariki, pale ndio unaambiwa sasa andika pale, unaruhusiwa uondoke. Yaani uwezo ukasema eti jamani mimi naomba dharura mdogo wangu anaoa. Acha ujinga, huyo mdogo wako anaoa imekuwa ghafla.
Sasa hapa nishaona kuna matabaka ya mishemishe. Kwa kwamba kumbe mishemishe zangu mimi nikiombaga dharura mnakuaga mnanidharau.
Alafu wewe umejiajiri. Wewe umejiajiri, wale wameajiriwa, au watu wawili tofauti.
Eh?
Wewe umejiajiri kwamba una uwezo wa kufungua, una uwezo wa kufunga, una uwezo wa kumwacha mtu.
Ila ninavyotoka sinakuwa naacha hasara pale kwamba nakuja kwenye mambo yenu.
Sio hasara, kwa sababu unajua nini unachokifanya tofauti na watu wengine.
Blaza unanikataa, mimi nishaona wewe unanikataa. Wewe niambie unanisupport au nisupport?
Mimi nakusapoti, lakini sio kile unachofikiria kwenye majibu yako.
Hicho ndo nachotaka kusikia. Alafu waambie kabisa tuna kikao. Wana wote waite tuna kikao, ndugu wote waite tuna kikao. Au wawepo watu muhimu. Na wataka tuna kikao, nizungumze jambo langu mnisupport. Basi. Basi hivyo sawa. Kama mnasema tunakataana tukataane. Kikao kinakuwepo pale. Sawa bwana. Ehe. Kwa wale bajeti nzima mimi sina wasiwasi nayo. Cha msingi hapa kilichobaki ni mimi na wewe tujue kabisa tunafanyaje fanyaje hii shughuli sasa iwe pambe. Yaani ujue wewe unachukulia swala la masiara. Yaani ujue mimi napozaliwa. Kwanza hapa huu mtaa wajue kabisa Jay anazaliwa. Umeona bwana? Na wanafiki wote wajue kabisa Jay anazaliwa. Yaani shughuli iwe kubwa. So shughuli iwe ya kitoto kitoto, sijui watu wanaenda wanakata keki wanamwagia na maji imeisha. Asubutu. Shughuli iwe pambe, iwe pambe kweli. Umenielewa? Kwa hapo wewe cha msingi utaalika watu wako. Kama kuna mashosti zako waalike, wawe wastaarabu. Umeona bwana? Wawe wastaarabu, alika kabisa mtu ambaye anajielewa. Yupo vizuri kiafya kikila kitu. Umeona bwana, kwa sababu hapo bia zitakuwepo za kutosha. Kwa hakikisha unapomwalika mtu kwanza awe anakula, yani tumbo lake liwe vizuri. So unamleta mtu sijui ana vidonda vya tumbo sijui nini, kwa sababu nyama inabidi ziishe. Umeelewa? Kutakuwepo na wali, kutakuwepo na chipsi, umeelewa? Vikorombozo korombozo vyote viwepo. Sababu yani nilivyo plan inabidi kuwe na buffet. Umeona? Kuwe na buffet. Hiyo buffet inaanzia hapa nyumbani ambapo tutaenda na ukumbini. Yani hapa nyumbani inakuwa kama fagia uwanja fulani ambao tutaipiga hapo, wewe unaalika wenzio kwa sababu kutakuwa na kigoma. Umeona? Ehe, kwenye kile kigoma ambako kigoma kinakuwa kinazunguka. Kinazunguka. Yani tunaanzia hapa mtaani, tunaenda mtaa wa pili, tunaenda wa tatu, yani kinazunguka fulani inakuwa kama PA. Kwamba watu wanaulizana, hiki kigoma cha nini? Kile kigoma kinakuwepo na mabango yamebebwa, ambao wewe sasa utabidi sasa hiyo kazi na kuachia wewe utafute watu fulani hivi. Si unajua kwa ajili ya kigoma. Kwa kuna kuwa na watu fulani wengine sasa wanabeba kile kibango. Kimeandikwa hapa Happy birthday J. Kwa wanakuwa wanazunguka nacho. Kile kigoma kinazunguka pa pa pa, ambapo hapo kigoma kinapigwa hivi mchana kutwa. Kigoma kinapigwa kile. Kikishapigwa kile kigoma ndo ambaye usiku tunaingia wapi sasa? Ukumbini. Umeona? Uko ukumbini sasa ndo mambo yote yanapoenda kuisha.
Sitaki kadi. Nielewe kitu kimoja, sitaki kadi. Ili swala nalifanya J smart wa kusmata. Oh, maswala eti ya kusema mtu unamchangisha changisha sijui na nini, hamna ziki kama hizo. Sawa bwana. Mimi najiamini afu mimi nina watu. So kama eti unichukulie mimi mzembe mzembe, mimi nina watu. Umeona bwana? Ehe, tunaenda ukumbini. Cha msingi kunakuwa na nguo kama 5 hivi za kubadilisha.
Hapo ndo nilipokuwa napasubiria.
Kwa hiyo wewe bajeti yako nitakupa, ambako unaenda unachagua nguo classic standard. Yaani kiasi kwa kwanza mimi sinataka yani siku hiyo tunapotokeza pale kila mtu ajue kama wewe ni mama mtu wangu. Umeona bwana, japokuwa ndoa itafata. Sasa hivi tupo tunaishi, ndoa yenyewe rasmi itafata. Ila mtu ajue kabisa bwana yule pale mtu wake huyo hapa. Umeona? Tunavokaribishwa ukumbini pale tupo na nguo nyingine. Umeona bwana, tunakaa kidogo tunakata keki, tukiingia hivi tuna nguo nyingine. Baada ya keki champagne nguo nyingine. Tukimaliza hapo nguo nyingine kwenye mziki. Umeona nguo nyingine tena nguo nyingine. Yaani nguo kibao tunabadilisha.
Nataka nipendeze hiyo siku. Unajua kupendeza? Yaani kila mtu atakayeniona.
Ah, wewe utang'aa, wewe utang'aa. Hapo cha msingi wewe ongea na watu wa ngoma. Wakutajie shilingi ngapi, madada wa kuwalipa, ukumbi tutatafuta wote wote mkali mzuri. Ehe, mimi nitaangalia ratiba za nini hizi. Budget yani vizuri ya kuweka kwamba bia ziwepo nini, nyama nini, kila kitu, kwa sababu ampiki nyie. Sihitaji wapishi wa kawaida kawaida, watakuja watu rasmi kwa ajili ya kupika siku hiyo. Ehe. Kwa yani shughuli lazima iwe pana. Umeona bwana mke wangu. Ndio hivyo bwana. Kwa hiyo usijali. Birthday lazima ifane.
Sawa.
Ah, mimi wale si ndugu zangu. Wale mimi ndugu zangu. Kabisa wewe paka muda huu watu hawajafika. Ndio ukianza kuongea unaonekana kama wewe mtu fulani hivi kunjani au.
Kwani kikao tumesema saa ngapi jamani? Kikao tumesema saa ngapi?
Mimi nimeacha mambo mengi ujue nani.
Kwa sababu hili jambo la kwako. Na
Jambo langu watu wako wapi? Nanga watu wako wapi?
jamani tumekubaliana wote kikao ni saa 8. Sasa hivi saa ngapi? Sasa hivi saa ngapi? Afadhali ingekuwa imefika saa 8 alafu watu tuseme watu hawajafika. Saa 8 bado wewe unaanza kulalamika, unamlalamika.
Haya.
Ah.
Vipi ndugu zangu?
Nakwaje kaka?
Safi.
Kwema. Pole na majukumu. Haya. Akako wewe kafika. Shida iko wapi? Na saa 8 bado unataka uanze kulalamika, tafikia labda mtu kaja saa 10, si tumekubaliana saa 7.
Mambo yalikuwa mengi, usafiri wenyewe si unajua sasa hivi.
Ujinga huo.
Na mvua mvua hizi.
Utangulizi wa kikao.
Tuwe kama wazungu. Tunaenda straight hivi hivi straight. Kwa sababu hii ni jambo la kifamilia.
Kwa hiyo tutaanza au tumsubiri Kevo?
Ndugu zangu.
Ah.
Habari?
Kwema.
Salama.
Haya. Kwanza niseme bila kupoteza muda, kwanza tunashukuru sana. Nashukuru sana kwa wote kujitokeza kwa sababu imekuwa ghafla lakini tumehudhuria kwa wakati.
Na siku nyingine tusichelewe sana jamani. Kwa sababu kwenye vitu vya familia inaeleweka kabisa. Tuwahi wote kwa pamoja, jambo lianze kwa wakati sahihi. Kwani mimi nishaigi kuchelewa chelewa kwenye mambo yenu mimi?
Unajua hakuna mtu aliyekuwa anapenda tuchelewe. Lakini kutokana na mambo ambayo nje ya uwezo wetu yanatufanya tuchelewe.
Hebu endelea. Endelea.
Ukija kuangalia sasa hivi
Endelea.
Labda mimi niongee kitu kimoja. Tuko hapa kwa ajili ya kuzozana, tuko hapa kwa ajili ya kugombana, ama tuko hapa kwa ajili ya jambo lilotuweka hapa?
mimi naona
Sababu kila mtu akianza kutoa sababu zake sasa. Mimi leo nilikuwa na dili nzuri tu, lakini nimelisitisha kwa sababu ya jambo hili linanihusu, jambo la kwangu.
Kabisa.
ni kweli.
Naamini wewe ulikuwa na kipindi, naamini wewe watu wanakuhitaji tena, wewe ndo mtu muhimu kwelikweli ukifuatiwa na huyu bwana.
Mimi nimeacha kipindi kwa kusikiliza wito wa ndugu yangu na nimetii muda wake, nimefika.
Sasa tukianza hapa lele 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 tunakoseana bwana hapo. Kila mtu anajua kuongea bwana.
Sawa, sawa, tuendelee, tuendelee.
Ndugu zangu, kama message ilivyojieleza.
Naam.
Sawa. Message imejieleza. Majuzi yale bwana mdogo alikuja huyu nyumbani asubuhi, na katika mazungumzo yake yeye amesema ana jambo lake. Unaona bwana? Amesema ana jambo lake, akatamani kesho yake tufanye kikao. Nikasema si kweli.
Haiwezekani tu kwamba umekuja na taarifa leo, kesho kuwe kikao. Hapana, mambo hayaendi hivyo. Ingekuwa ghafla sana, labda ni msiba. Na hii iko Tanzania nzima, kila familia ina utaratibu wake.
Sawa kabisa.
Kuna michango ya msiba, alafu kuna michango ya shughuli,
Yeah.
Na kila mtu atoe, yani kwamba hiyo michango kila mtu atoe ambaye ni ndugu.
si unanielewa? Na hata sisi hiyo inaeleweka. Na kama sisi tuna utaratibu wetu, msiba kwanza ukitokea, kabla ya vitu vyote kwanza tunatoa 15,000 15,000 kuhakikisha hiyo jambo nafanyaje, jambo nakuwa haijalishi uko wapi.
Msiba si dharura. Ni kweli.
Na hilo swala si tulilipitisha?
Taarifa ya msiba unatoa 15,000, alafu tunakaa tunaongea vitu vingine. Na kama swala la shughuli, sawa sawa.
Tungenyooka tu kwenye mada husika kwa sababu tusichelewe chelewe. Hapa sisi wote ndugu na kila mtu anajua wajibu wake. Mimi nikiwepo kwenye jambo lako, wewe uwepo kwenye jambo langu. 100% basi.
Mimi nimefungua kikao.
Naam.
Nimefungua kikao na kikao kinamuhusu bwana wa Kusimata, na yeye ndo atatuelekeza kwa nini ametuita leo hapa. Mimi nisiwe msemaji mkuu, ndugu yangu, karibu, tunakusikiliza.
Mimi siwashukuru kwa sababu nilikuwa naona kikao chenyewe kinachelewa kuanza, afu vile vile mimi mwenyewe nimeacha mambo mengi, ila kwa kuwa ndugu zangu wote mpo hapa au vipi bwana? Kwa hiyo ningeomba masikio yenu, macho, mniangalie na mnisikilize kwa makini. Sawa bwana. Mimi bwana nina jambo, na jambo hilo linafanyika siku si nyingi. Linahitaji nini? Support. Support hiyo mimi naipata wapi? Kwa ndugu zangu. Sikutaka kuwaita watoto wa kike hapa kwa sababu mambo yangekuwa mengi. Ndio maana nikamwambia brother hapa tuitane kwanza sisi wanaume, kwa sababu si wanaume ndio wenye moyo mmoja.
Mmoja kabisa.
Kwa hapa ni michango. Michango kwanza itimie. Ndugu wote tutimize michango kwa ajili ya mimi nina jambo langu, na hilo jambo langu lifanyike kiaswa liishe.
Sisi sasa nikukatishe kidogo ndugu yangu, nikukatishe kidogo samahani. Sisi tunahitaji tujue hilo jambo kwa sababu unazunguka sana. Sisi tunataka tujue jambo mapema ili tuendelee na shughuli nyingine,
Ili watu waendelee na shughuli zao.
Na ukiachana kulijua hilo jambo kama tulivyokubaliana, masuala ya furaha ambaye ni sherehe na vitu vingine vingine ni mchango kama kawaida 30,000.
si ndio? Yeah. Yeah.
Hamna kama kawaida, nisikilize jambo lenyewe lipi, usiseme kama kawaida.
Kwa hiyo.
Kama kawaida vipi? Ufananishe eti shughuli yangu mimi na shughuli ya watu wengine. Hiyo inakujaje? Mimi bwana hapa ninatimiza miaka yangu kadhaa, kwa hiyo nitakuwa na birthday.
I don't want peace. Jesus! Jesus.